Ziko dini nyingine wanaharakati wamepiga kelele kuhusu ndoa za jinsia moja, dini nyingine zimeunga mkono kwamba hizo ndoa na zifanyike tu, na mpaka viongozi wa hizo dini wapo ambao wanapigwa, alafu wakitoka hapo wanakwenda kuhubiri. Umefahamu bwana? Ziko dini hizo, lakini Uislamu hauruhusu hilo, na wala Uislamu haukuwapa watu haki ya kukaa na kuamua jambo hili linafaa. Hapana, sheria zilizokuja kutoka kwa Allah, tutaliangalia jambo kupitia Qur'ani, tutaliangalia jambo kupitia katika Sunna, tutaliangalia jambo kupitia ijmai ya wanawazuoni ambao wamechimbua kutoka katika Qur'ani au Sunna, na tutaangalia masala ya kiasi, suala ambalo halikuja hukumu yake waziwazi katika Qur'ani au hadithi, tunaliangalia na jambo linalofanana nalo. Ikiwa jambo linalofanana nalo limehalalishwa na hili litakuwa halali, limeharamishwa na hili litakuwa haram, si vinginevyo. Lakini wao wameamua sasa hivi anaweza akawa mchungaji, akawa kiongozi wa dini na kutoa mahubiri mwanamke. Sisi haiko hivyo. Mwanamke anaweza akasomesha kweli, lakini hawezi kusimama katika mimbar alafu akawa anahubiri na kutoa nani mbalimbali, haiwezekani. Tunafahamiana eh? Kwa hivyo hili ni moja katika watu wabaya katika zama zetu wanapouzungumza Uislamu kuwa ni dini mbaya. Uislamu una mfumo dume, Uislamu unamnyanyasa mwanamke. Kwa sababu gani? Liannahu, kwa sababu dini ya Kiislamu la yatamasha, haitembei, haiendi maa ahwaihimul fajira, pamoja na yale matamanio yao maovu. Katika Suratul Jathia anamwambia mtume wake Allah, thumma ja'alnaka ala shari'atin minal amri fattabi'iha, tumekujaalia Muhammadi na wafuasi wako kwamba wewe uongozwe na sheria. Jambo lolote uiangalie sheria iliyokuja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna lugha inazungumzwa, kuna kitu kinaitwa sharia na kingine kinaitwa sharia. Hicho ni Kiswahili tu, lakini sheria au sharia ni ile iliyotoka kwa Allah peke yake. Hiyo mingine ni mipango tu ya kutengeneza ubwabwa katika dunia, na wala Mwenyezi Mungu haitambui yoyote katika hizo. Anayoitambua ni ile sheria aliyoiteremsha yeye akaibainisha na kuifahamisha Nabii Muhammad. Thumma ja'alnaka ala shari'atin, tumekujaalia Muhammadi uongozwe na sheria katika jambo lolote lile, minal amri, katika mambo mbalimbali. Fattabi'iha, ishi ukiongozwa na sheria, sheria ikae mbele yako. Fattabi'iha, tunapopataka. Wala tattabi'i ahwaa alladhina la ya'lamuna, usiongozwe na matamanio ya watu wanaojaribu kutengeneza sheria zao, wanaojaribu kutengeneza hukumu zao, wanaojaribu kutengeneza mambo yao, alafu wakalazimisha kuyatia katika sistimu ya maisha. Wewe usizifuate sheria hizo hata kidogo, ufuate sheria aliyoiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala.